Na hakika alikuwa Abu Darda, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, akisema kumwambia Ummu Darda, idha ghadibtu faradini, mke wangu ninapokuwa nimekasirika, ebu niridhishe. Maana yake anamwambia mke wake, ukiniona sipo sawa, nimechanganyikiwa, nina mambo yamenichanganya, basi tafuta mbinu mimi mume wako ujaribu kuniridhisha, angalau zile hasira ziniondokee. Na wanawake wengi shekhe, haya mambo hawana. Amekuja amemkuta mwanamume kakasirika, amejaa, hajielewi, wallahi ndo atamuongezea balaa na itafikia mahala mwanamke yule kupigwa ndani ya nyumba. Kwa sababu gani? Kwa sababu mume kakasirika, hajui kilichomkasirisha huko nje ni kitu gani, na yeye anakuja kumuongezea mauzauza. Sasa Abu Darda anamwambia mke wake ya kwamba ninapokuwa nimekasirika, hebu jaribu kuniridhisha. Wa idha ghadibti, na wewe ukikasirika mke wangu, radaituki, na mimi nitakuridhisha. Hii ndiyo ndoa inavyotakiwa iwe ndani ya nyumba. Mke akimwona mume wake hayuko sawa, ajaribu kutumia kila aina ya mbinu ili mume wake zile hasira zake zifanye nini? Ziondoke. Kwa sababu yule mwanamke huwa anamsoma mume wake, ni kitu gani ambacho huwa kinamfurahisha akimfanyia na kitu gani ambacho kinamuudhi akimfanyia. Sasa angalie kitu ambacho nikimfanyia mume wangu, zile hasira zote zitafanya nini? Zitaondoka. Lakini leo wakati mwingine mwanamke kakosea yeye ndani ya ndoa ile, yeye ndiye mwenye makosa, lakini kuomba msamaha ni mwiko, yani ni jambo haliwezekani kabisa. We mwanamume wakawa tarajia mke wangu angalau aniombe msamaha, waitwa utasubiria sana, hata yuko na kazi zake. Kama ukija ukimuuliza, mke wangu, yani wapita waenda ukirudi ni kama kwamba hujanikosea mimi, nimekukosea wewe, wanikosea mangapi? Ushaniomba msamaha wewe? Tusitibuane, sawa eh? Wewe watarajia maneno mazuri angalau ya kuliwaze, wapewa mabaya zaidi ya kukasirisha. Lakini pia wewe unapomuudhi mke wako, wakati mwingine jaribu kutafuta vitu ambavyo mke wako huwa vinamfurahisha, angalau ukimfanyia afanye nini naye anafurahi. Kama huwa anapenda kutolewa outing, kutolewa outing jamaa si vibaya, sije ukasema ni haramu. Si haramu shekhe. Mke wako kakasirika, wewe umeenda kazini, mmetibuana, chai hukunywa, sawa shekhe, uko kazini umekaa ukakumbuka, da, wallahi mke wangu nimemkosea sana leo. Sasa kitu gani ambacho nitakifanya mke wangu angalau hasira zake ziishi? Unapiga simu tu, mke wangu we, nafikiri nikitoka kazini kama saa 11 hivi jitayarishe inshallah, kuna gari itakupitia hapo itakuleta mpaka kazini, kuna sehemu twaenda inshallah. Mke hajui, na hasira zake zimejaa shekhe, kavimba kama kitumbua shekhe. Kweli imefika time, atakusikiliza, si ni mume wake, atakusikiliza. Gari hiyo shwa ndani kazini, pa wampeleka kwenye moli yoyote shekhe bwana. Haya, fanya shopping, hata ukiweza kubeba duka zima beba mke wangu. Wallahi mwanamke yule atajihisi ana kichwa kikubwa kama kaibeba dunia nzima. Zile hasira zote zitafanya nini? Zitaondoka. Lakini kama wewe hukuzoea kumnunulia nguo mke wako, utampeleka shopping. Nguo ambazo yuko nazo ni zile alipewa zawadi ikiwa aolewa, na tayari ana watoto wangapi? Watatu. Kama ni madera yashachakaa, kama ni leso alizopewa zishaanza kuisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo Abu Darda anamwambia mke wake, idha ghadibtu faradini, nikikasirika mke wangu, hebu niridhishe hasira zangu ziondoke. Wa idha ghadibti radaituki, na wewe ukikasirika mimi nitakuridhisha. Fa idha lam nakun hakadha, tusipokuwa katika kuishi hivi kama wanandoa, ma asraa ma naftariqu, ni uharaka ulioje wa kuweza kuachana na kupeana talaka. Kuweni makini shekhe. Maneno haya ukiyataka nenda kwenye kitabu chaitwa Raudhatul Uqala, yani bustani la wenye akili.
Ukurasa 72 utayapata maneno haya.